Mliokoka hamtaki dhiki,
You are saved, you don't want challenges in life.
hamtaki vita maishani.
You don't want battles in life.
Umeungama laana za wazazi, basi iwe mteremko tu.
You've confessed curses, now things to be easy forward.
Hata ukatakasika, kutakasika kote, tena dhiki iko, vita viko, utamshinda shetani kwa imani kwa Bwana Yesu, katika Bwana Yesu.
However, you're cleansed all round. Again, tribulation will come. Battles are there. You'll overcome the devil by faith in the Lord Jesus.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
That is it.
Ndio wengi mu watu wakata tamaa haraka, mnaachilia.
That's why many despair easily and leave it go.
Umeungama laana leo, taka tayari uingie kwa uzima.
You confess a curse today, you want instantly to get to wellness.
Dhiki ikiendelea unaachilia.
When tribulation continues, you let it go.
Wataka umeombewa saa hii, tayari uingie kwa mema.
You want to be prayed for right now, already to get to good things.
Ukiona shetani ana resist, anashindana, waachilia.
When you see the devil resisting and competing with you, you let it go.
Kukata tamaa ndio kunafanya wengi,
Despairing. That's what makes many, hallelujah, not to attain the goodness of God.
haleluya, hawafikii mema ya Mungu. Tusomee kuanzia hapo kwanza hapo.
Read for us Luke 18:1 downwards.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
And he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint, saying, There was in a city a judge which feared not God, neither regarded man.
Basi basi.
And there was a widow in that city, and she came unto him, saying, Avenge me of mine adversary. And he will not for a while, but afterward he said within himself, Though I fear not God nor regard man, yet because this widow troubleth me, I will avenge her, lest by her continual coming she weary me. And the Lord said, Hear what the unjust judge saith. And shall not God avenge his own elect, which cry day and night unto him, though he bear long with them? I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man cometh, shall he find the faith on the earth?
Haleluya.
Hallelujah.
Neno kutokata tamaa
The word not despair.
kilichomfanya huyu mjane afikie mema yake,
What made this widow to attain her rights,
alijaliwa neno kutokata tamaa.
she was enabled not to despair.
Kadhi huyu ameamua kufunga mlango,
This judge decided to close the door.
amechoka na kusumbuliwa, amechoka na hodi hodi kila saa, kuonyesha katika jimbo hilo yeye ndiye alikuwa tajiri mwenye vitu,
He was tired being troubled and very tired people knocking every time on his place. Showing in that city he was the richest,
na kuonyesha wanyonge wengi walikuwa wakimjia na kumpigia hodi kila saa.
and showing many poor people used to come to him and knocking every time.
Akafika mahali akachoka baba huyu.
He got to a point this father got tired.
Hodi hodi, nimechoka, watu wasio na shughuli zao
Knocking, knocking in my place, I'm tired with him. People who don't work,
kutaka vya bure,
seeking things freely.
fungeni milango tupate usingizi.
Close all the doors that at least we sleep comfortably.
Nao yaonekana walikuwa wakilenga jioni jioni wanamjia, maana mchana hapatikani.
And they normally used to come unto him evening times because daytime is busy.
Wanajua saa 1 saa 2 huwa ndio yuko nyumbani.
They know at 7 and 8, normally is at home.
Akasema fungeni milango,
He said, close all the doors.
nimechoka kulala saa 6 kwa sababu ya watu wasio na shughuli zao.
I'm just sleeping midnight because of people who don't work.
Mjane akajua huyo bwana ameendewa na wengi, na siku hizi hafungui tena mlango, lakini yeye akasema nitaenda hivyo,
The widow knew this man, many go to him, and nowadays he no longer opens the door. But she said, I'll still go all the same.
na akagonga mlango, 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 na akagonga mlango.
And she knocked the door, and knocked again, and knocked more, and knocked and knocked. Still continued knocking, and knocked the door.
Haleluya.
Hallelujah.
Hafunguliwi, hakuchoka, maana
She was not open for. She never got tired.
Because I get tired.
Nichoke, ni nani mtaani mwenye uwezo wa kunisaidia?
Who else in the village with the capacity to help me?
Nichoke, ni nani mwenye uwezo wa kunifaa mimi isipokuwa ni Bwana huyu?
I get tired. Who with the capacity to benefit me? If not this man here.
Niende basi, niende ni kwa nani?
I go and leave. Now I go to who else?
Na tumaini langu liko kwa huyu mtu.
I still trust in this man here.
Hakukata tamaa, akagonga,
She never despaired, continued knocking and knocked and knocked again.
kagonga, kagonga, kagonga.
Knocking.
Hakuogopa atafukuzwa na bastola.
She never feared that anybody will gun her down.
Kagonga.
She continued knocking.
Haleluya!
Hallelujah.
Akagonga
She continued knocking
mpaka huyu bwana akachoka.
till this man was tired here.
Siku ya leo kwanza ni nani amekuja leo?
This night, who has come today?
Wengine wakija wakiambiwa mwenyewe hataki tena,
Some, when they come and be told nothing, they go back.
wanarudi. Lakini yeye
But for her,
hakukata tamaa.
she never despaired.
Ijapo ilani imewekwa, hakuna kubisha tena.
Though the caution is, there's no more knocking.
Hata askari amemwambia hata ukagonga ni bure.
The soldier says, however you knock, it's all in vain.
Sasa yeye aligonga.
She continued knocking.
Kinasema chuo mpaka yule gadi akasema hapa hakuna usingizi utakuweko hapa.
The Bible says, till the judge said, we can't sleep here.
Fungueni na mpeni anachokitaka aende zake angaa tupumzike.
Open the door and give her her right. Let her go her way at least to rest.
Na Mungu je, hata wapatia wateule wake wanaomulilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao?
And God then, won't he give his elect who cry day and night to him and is long suffering with them?
Nawaambia atawapatia upesi.
He says he'll give them.
Lakini
But now,
haleluya,
hallelujah.
je, Mungu hatawapatia wateule?
What about God?
Wewe ni mteule wa Mungu,
You are the elect of God,
lakini hugongi.
but you don't knock.
Baraka ziko, chuo kinasema ahadi ya mema ingaliko, lakini ni nani atakayegonga?
Blessings are there. The Bible says the promise of good is still there. But who will knock here?
Hata upungufu umekuja.
Deficiency come unto.
Alikuwa akitenda makubwa, upungufu umekuja, ni mamia, anaendelea kumtumaini Mungu, anaendelea kumtumaini Mungu na anaendelea kumtumikia Mungu hata katika vichache, tena kwa furaha yote.
He used to do great. Deficiency come to 100 shillings, you're still serving. You continue serving in the same. You continue serving God. Even in the little. With all the joy.
Alikuwa wa maelfu, leo upungufu umekuja, hata katika upungufu haachi zaka, anagonga hapo, anagonga.
He had 1,000, now he has come down. In the little, tithe knocking and knocking.
Alikuwa wa maelfu, leo ni mamia, tena haachi, anajua zaka na sadaka na shukurani.
He had 1,000, now hundreds. He still doesn't forsake. He knows tithe and alms and thanksgiving.
Napendeza Mungu.
It pleases God.
Haleluya. Na asikate tamaa.
Hallelujah. And not to despair.
Na Mungu si dhalimu asahau kazi.
And God is not unjust to forget anybody's work.
Tafunguliwa mlango.
The doors will be open for you.
Tafunguliwa mlango.
The door will be open for you.